Hujambo msikilizaji na mtazamaji, karibu katika habari maalum kutoka Open Online Media. Naitwa Erastus Andrew. Leo tunakuletea uchambuzi wa kina kuhusu masuala ya kisiasa, teknolojia, uchumi na haki za kibinadamu, tukimulika yanayojiri kwa sasa na athari zake kwa maisha ya kila siku. Karibu katika safari ya maarifa, taarifa na uelewa. Hapa Open Online Media tunakuletea ukweli bila kupindisha. Karibu. Tuanzie Manyara. Mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga amelaani vikali tukio la mauaji ya kikatili lililomkumba mwanafunzi wa kidato cha nne wa shule ya sekondari Kwash, Yohana Amani Konki mwenye umri wa miaka 17 aliyefariki baada ya kushambuliwa na wenzake kwa tuhuma za wizi wa kifaa cha mawasiliano.
Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana sana kifo cha mtoto wetu ambaye inasemekana kwamba ameuawa na wenzie pale shule ya sekondari Kash kwa sababu ambazo kimsingi hazikuwa na maana ya kufikia kwenye tukio ambalo limefikia. Kwa hiyo nikiwa kama mzazi pia, ukiacha mbali kwamba mimi ndiye mtendaji mkuu wa shughuli za serikali kwenye mkoa, lakini nikiwa kama mzazi najaribu kuvaa viatu vya wazazi wenzangu, nawatakia pole, lakini pia nawaombea kwenye kipindi hiki Mungu awape subira, kwa sababu kwa kweli hali ni ngumu sana kwa muda huu.
Baada ya kusikilizwa kwa ushahidi kutoka upande wa mashtaka pamoja na ule wa utetezi, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imebaini kuwa mbunge wa zamani na mwanasiasa mashuhuri Tundu Antipas Lissu ana kesi ya kujibu. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na wakili wake Jebra Kambole, mahakama imeamuru kuwa shauri hilo sasa lihamishiwe Mahakama Kuu ya Tanzania kwa ajili ya kusikilizwa kwa kina na kwa mfululizo.
Mimi naitwa Jebra Kambole, ni miongoni mwa mawakili ambao wanamtetea Mheshimiwa Tundu Lissu, na leo tulikuwa tuna shauri ambalo alikuwa anaendelea kujitetea mwenyewe, lakini sisi kama maofisa wa mahakama lazima tuwepo kuangalia ni namna gani shauri hili linaendeshwa. Kwa hiyo tulikuwepo, tumesikiliza. Ni nini tunaweza tukawaambia Watanzania ambao wameshindwa kusikiliza mwenendo wa shauri?
Katika upande wa kimataifa, mvutano wa kidiplomasia umeibuka kati ya Israel na Australia baada ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kumshambulia hadharani waziri mkuu wa Australia Anthony Albanese. Kupitia ujumbe aliotoa mtandaoni, Netanyahu amemuita Albanese mwanasiasa dhaifu na kudai kwamba amewasaliti Israel pamoja na kuwaacha Wayahudi wa Australia bila ulinzi. Kauli hiyo inakuja baada ya Australia kutangaza kutambua rasmi taifa la Palestina. Wakati huo huo, ndani ya Israel upinzani umeikosoa kauli ya Netanyahu. Viongozi wa upinzani Yair Lapid amesema Netanyahu sasa ni kiongozi mwenye sumu kisiasa, huku mashirika ya Kiyahudi nchini Australia yakitoa maoni tofauti juu ya kauli za Netanyahu na hatua za serikali ya Albanese. Upande wa kimataifa, biashara na teknolojia. Nchini Uingereza, serikali imeachana rasmi na shinikizo lake kwa kampuni ya Apple kuunda njia ya siri maarufu kama backdoor. Mkurugenzi wa ujasusi wa taifa la Marekani Bi Tulsi Gabbard ametangaza makubaliano hayo akisisitiza umuhimu wa kulinda haki, faragha na uhuru wa raia. Apple kama sehemu ya kujibu shinikizo hilo ilikuwa imelemaza huduma yake ya Advanced Data Protection kwa watumiaji Uingereza. Wataalamu wa usalama wa mitandao na wabunge wa Marekani waliibua upinzani mkali wakieleza wasiwasi kwamba kuundwa kwa backdoor ni sawa na kufungua mlango kwa wadukuzi na serikali kutumia vibaya taarifa binafsi za watu. Kwa taarifa hiyo tunafikia tamati ya matangazo yetu ya leo. Asante kwa kuwa nami Erastus Andrew kupitia Open Online Media. Hadi wakati mwingine, kwa niaba ya timu nzima ya Open Online Media na kutakia siku njema. Endelea kufikiria kwa kina, tambua zaidi.